Kwetu sisi Jeshi la Kujenga Taifa imekuwa ni faida kubwa sana kwa kuweza kubadilishana mawazo na wenzetu hawa kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa Tanzania, kwani katika mada ambayo imejadiliwa leo ni kuhusiana na majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kuhakikisha usalama wa mipaka yetu, lakini pia vile vile kuhakikisha ushirikiano pamoja na uhimili kwa maana ya kuwa na usalama kwa nchi ambazo ziko katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Niseme tu kwamba ujio wao umekuwa na faida nyingi kwa Jeshi la Kujenga Taifa, kwani sote tunajua majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa letu. Kwenye upande wa malezi ya vijana, vijana hawa wanapatiwa mafunzo ya ukakamavu, mafunzo ya awali ya kijeshi, lakini pia wanapewa uzalendo, wanapewa ukakamavu, hali ambayo inawaandaa vijana hawa kuwa tayari na kuwa sehemu ya jeshi la akiba na kuweza kushiriki pale ambapo kuna jukumu lolote la kiulinzi hasa katika mipaka yetu. Lakini pia vile vile vijana hawa wanafundishwa stadi za kazi na maisha, wanafundishwa ujasiriamali, hali ambayo inaongezea ujuzi na maarifa, ambapo ujuzi huu na maarifa unakwenda kutumika katika uzalishaji, katika shughuli za uzalishaji za kiuchumi ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kutengeneza nguvu kazi yenye maarifa. Maana yake ni kwamba tunaiona Tanzania ambayo ina dira yake inayokwenda mpaka mwaka 2050 kwamba itakuwa ina taifa lenye vijana wengi wenye weledi, wenye uzalendo ambao tu si kwamba watajishughulisha katika shughuli za uzalishaji ikiwa ni shughuli katika upande wa kilimo, upande wa mifugo na uvuvi, lakini pia na katika shughuli nyingine za mikono. Kwa hiyo niseme tu sisi kwa kushirikiana na chuo hiki tunapata faida nyingi, kwani chuo hiki kimekuwa kikifanya tafiti nyingi na tafiti hizo nyingine zina moja kwa moja zinahusiana na majukumu yaliyoko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba kwa uwepo wa chuo hiki na kwa JKT kuendelea kufanya majukumu yake ya msingi kunalifanya taifa la Tanzania kuwa salama, lakini pia vile vile kunaongeza hamasa kubwa na ushirikiano mkubwa kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingine nane pamoja na vile visiwa vingine viwili vinavyotuzunguka.